Ufunguzi huu nakumbuka nilikuwa natumiaga siku za nyuma, alafu baadaye sijui ikawaje nikaacha kutumia firimbi, lakini leo tena nikakumbuka, hebu ufunguzi wa kipindi cha pili kutoka mwisho cha mwaka 2025, 2024. Da, tushaanza kuzoea mwaka 2025 jamani, kesho kutwa tu hapa. Hebu ngoja nirudishe ile fani yangu ya kupuliza firimbi. Ukimzungumzia Osman Kazi unamzungumzia refari. Kuna refari bila firimbi jamani?
Lazima filimbi.
Kama ilivyokuwa kawaida, tuko kwenye show yetu ya Kipyenga cha Mwisho, show ya kipekee kabisa, ni zaidi ya darasa hii ambayo tunaitumia katika kuwaelimisha wachezaji mpira, viongozi, makocha na kadhalika, waweze kuzijua na kuzifanyia kazi sheria 17 za soka. Lakini kama ilivyokuwa kawaida yetu, niko na mwalimu wangu Hemed Mteza, lakini na teammate wangu. Nikisema teammate, tumechezesha mpira pamoja. Mzee Mteza mimi wakati anapuliza firimbi mimi niko Arusha. At least Idi Manase tuligongana pale uwanja wa Uhuru enzi hizo. Karibuni sana jamani.
Asante sana, asante sana.
Habari za tangu wiki iliyopita.
Mungu anabariki. Nzuri sana na tunashukuru mpaka leo tupo.
Wiki iliyopita Sheikh, hebu nipe salamu. Watu baada ya kukuona kwa mara ya kwanza kwenye Kipyenga cha Mwisho walipata salamu zipi?
Nilipata salamu nyingi sana na walifurahi sana baada ya kuniona kumbe ujamaa bado yupo na shughuli anaiweza vile vile. Kwa kweli wamenitumia salamu za kutosha, karibu zinafika hata 200.
Nitajia mtu mmoja aliyekutumia salamu.
Mmoja wapo akiwa Masea Mwanza.
Basi huyo huyo mmoja anatosha. Masea kutoka Mwanza.
Kutoka Mwanza.
Long time hiyo. Basi ndio hivyo tena jamani, tupo kwenye kipindi kingine ambacho leo tunaenda kuangazia zaidi mashindano ya CRDB Federation Cup, mashindano ya ligi kuu. Safari wiki hii yalikuwa yamepumzika, tumeingia kwenye Federation Cup. Lakini kipindi cha leo naomba tuichukulie zaidi kama darasa, kwa sababu kuna magoli mengi yalikuwa yanafungwa ambayo watu walikuwa wanasema mbona hii goli limekubaliwa, kwa nini hii mbona kama imekaa offside na nini. Kwa hiyo kipindi cha leo tunaenda kukitumia kama darasa fulani ya kuelezea yale magoli ambayo yalikuwa yanafungwa katika mazingira fulani ya offside, kama yalikuwa offside au hayakuwa offside. Lakini pia tusahau tulikuwa na dabi ya ligi ya wanawake Simba JKT. Tuna matokeo yake kadhaa tutayapitia baada ya mapumziko mafupi. Nashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kusalia nasi, lakini kabla hatujaanza show ya leo, naomba nichukue fursa hii. Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna makocha, kuna wachezaji, kuna viongozi, kuna technical directors na kadhalika, lakini pia kuna wale wanaowezesha kiwango cha ligi kupanda na kushuka. Mmoja kati ya hao watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye soka yetu ni mdau mmoja ambaye leo ni sikukuu yake ya kuzaliwa. Unaweza kuniambia Mzee Mteza anatokea upande gani huyo?
Siwezi kukumbuka. Hebu nikumbushe.
Anaitwa Bwana Dhiresh Kaba. Dhiresh Kaba.
Dhiresh Kaba.
Huyu haongelewi sana, lakini ni mdau mkubwa sana kwenye klabu ya Simba Sports Club. Hasikiki sana, lakini ana mkono mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Mimi ni mtu ambaye tunafahamiana vizuri. Sasa leo pita pita kwenye mitandao nikakutana na leo ni birthday yake. Naomba nikutakie heri ya kuzaliwa kaka yetu Dhiresh. Uwe na maisha marefu yenye mafanikio.
HBD yake.
Leo ni HBD yake. Sawa basi. Ligi ya wanawake Tanzania Women Premier League. Kulikuwa na mechi moja ya kukata na shoka ambayo ilichezwa wiki hii. Simba Sports Club, I mean Simba Queens dhidi ya JKT Queens. Au sio? Unajua mara nyingi goli likifungwa, timu iliyofungwa goli Itataka kutafuta sababu kwa namna yoyote ile ya kusema bwana, goli tulilofungwa lina kasoro ndani yake. Na tunapozungumzia kasoro hiyo sasa inadondokea kwenye sheria namba 10 ambayo tunaenda kutizama kwamba ufungaji wa goli kuna vitu gani tunatakiwa tuvizingatie. Mwalimu, unaweza kutukumbusha vitu muhimu vya kuzingatia kwenye kukubali goli? Ni
Kukubali goli ni kwamba goli lile lazima liwe limefungwa kihalali, yani hapakuwa na kosa lolote ambalo limetendwa na watu ambao wanafunga goli.
na watu ambao wanafunga goli, sio wanaofungwa.
Wanafunga goli hawatakiwi kufanya, sio wanayefungwa, hawatakiwi kufanya kosa lolote wakati huo.
Sasa ukija kuangalia goli la kwanza la Simba, goli ambalo Simba walipata, kulikuwepo na sintofahamu fulani ambayo ilionekana kama vile goli la Simba lilikuwa na walakini. Sasa nikajaribu kuangalia, kufuatilia, nawaona wachezaji wa JKT hapo wakiwa wanamzonga Tatu Malogo, mwamuzi wa mchezo huo, na kuna mchezaji wa Simba naye ameenda kule. Tatu Malogo alishasema kwamba ni goli, twende katikati. Sawa, wanapongezana Simba, wanaondoka. Lakini kuna wachezaji wa JKT wamekuja hapa kwenye nyavu kwa pembeni, kuna kitu wanakitizama, au sivyo? Unaona hapo, wewe anaenda kuprove kwamba kuna, sijui inavyosemekana kwamba mpira umepitia nje. Sawa. Idi Manase,
Hamna.
ingekuwa wewe ni referee, sawa, assistant wako amesha kuonyesha ishara ya goli, sawa, lakini wachezaji wa timu iliyofungwa wanakudirect, wanasema bana, hapana, hii sio goli, kuna kasoro kwenye hii goli. Hapa inavyoonekana kilichokuwa kinadaiwa ni kwamba huo mpira ulipita kwenye nyavu.
Pita nje ya.
Ingekuwa wewe kwenye nafasi ya Tatu Malogo, ungetumia njia gani kujitosheleza kwamba hii goli haikuwa na kasoro?
Mimi ni kwa sababu nitasema hivi kwa sababu kabla ya kwenda kuanza kucheza mpira huu, hao waamuzi wasaidizi huwa wanapita kwenye goli na kukagua nyavu zao. Sasa kama amekagua nyavu na huyo huyo msaidizi upande wake ule ule amekwenda mpaka amejidhihirisha kwamba mpira huo umeingia goli na akaniambia ni goli, na mimi nitapeleka katikati.
Aha, msaidizi akishakwambia kwamba bana hiyo ni goli.
Akaniambia kwa sababu kakagua na bado yeye mwenyewe ni upande wake mwenyewe na mpira umeingia, na yeye mwenyewe huyo huyo ndo ameniambia kwamba ni goli, na mimi najiridhisha kwamba ni goli kwa sababu kwanza amekagua na mimi mwenyewe najiridhisha mpira ule umepita ni goli, na wakati wanashambulia kwenda kwenye kufunga, na yeye mwenyewe refaria anakuwa karibu na maeneo hayo, atajiridhisha kabisa kwamba ni goli, ni goli.
Ehe. Okay. Ndio. Okay. Lakini tunafahamu ni lazima assistant referee athibitishe kwamba mpira umevuka mstari wa goli au kuna scenario kama hizo zinatokea.
Mstari wa goli. Ndio.
Kuna moja ilitokea kwenye mechi kati ya Mamelodi na Yanga.
Ndio, ndio.
Sawa, goli ambayo inasemekana kwamba Yanga alistahili kupata goli, au sivyo? Hatutaki kuiongelea ile. Sisi tunabaki kwenye hii hapa ambayo shuti imepigwa imeingia ndani ya goli, but wachezaji wa JKT wanamdai mwamuzi kwamba bana, huo mpira haujaingia goli, umepitia nje. Sawa. Mwamuzi katika kujitosheleza ameenda kwa msaidizi wake. Angalia mwanzoni tu wakati goli lilipofungwa, naomba uangalie direction ya nani hii ya mwamuzi msaidizi. Shuti hiyo, angalia huko, mtizame assistant referee, nadhani kwenye shot inayofuata anaonekana alirudi kwa kasi kuelekea katikati.
Ndio.
Tutaona kwenye nani, kwenye marudio.
Ile ishara ya kitendo cha kurudi katikati
Goli.
inaashiria kwamba ni goli.
Ni goli.
Kwa hiyo hata wachezaji wa JKT walivyokuwa wanalalamika kwa ajili ya kujitosheleza, Tatu Malogo amemfuata msaidizi wake kwenda kupata uhakika kwamba kweli mpira umeingia goli au bwana umepitia nje. Nadhani alivyoacha kujitosheleza pale, akaja mpaka kwa fourth official, akaja kwa fourth official kuja kupata uhakika. Sawa. Kwa fourth official iliombwa msaada wa replay. Unaona hapa amekuja kwa fourth official, utamwona fourth official anarudi kwa nani hii, anakuja kwa nani hii, hii hapa, anakuja kumletea taarifa kwamba nini kilichoonekana kwenye replay ya Azam TV, kwa sababu msaada ulienda kuomba mpaka kwenye replay ya Azam TV.
Official.
Ndio nani hii ilipotolewa kwamba bana, huo mpira umevuka mstari wa goli chini ya
Mwamba,
mwamba katikati ya
Kati ya miamba.
nguzo mbili.
nguzo mbili. Na umeona baada ya hizi replay kurudiwa na nini, ndio hiyo picha uhakika ukapatikana kwamba bana ni goli, mpira haujavuka pembeni. Sasa mwalimu, unadhani huu utaratibu ambao wakina Tatu walitumia inaswihi? Ni kama vile wametumia VAR kuthibitisha hili goli, wametumia video assistance wameitumia kwenye kukubali hili goli. Ni sahihi?
Kiasi ni sahihi, lakini kitu kimoja, Tatu Malogo alipaswa kwenda kwenye goli, maanake lile goli limewekwa na nyavu. Angepaswa yeye mwenyewe kabla yoyote vile kwenda kuthibitisha kwamba ni kweli pale ambako mpira ulipita
Kuna ya mpira unaweza ukapita.
pana intact yote au hakuna. Basi angeona kama pana intact, basi asingekuwa na haja hata ya kwenda kwa assistant referee wala fourth official
Sawa. Mimi kwa muono wangu niliangalia kitu kimoja, naomba itizame initial shot. Elizabeth, umeona hiyo shot ilivyopigwa? Mpira wowote ukipita sehemu ukakutana na obstacle yoyote, kwa sababu sio rahisi, huwezi kunishawishi mimi kwamba kuna tobo kiasi kwamba ule mpira ulipita vap bila kuigusa hiyo nyavu,
kuigusa nyavu.
bila kugusa nyavu. Endapo ingegusa nyavu hata kidogo, hizi nyavu zingecheza,
Alafu usinge mpira ufike mwisho.
usingeenda kwa kasi.
Kasi alafu na ufike mwisho.
Lazima ule mpira kama ungepita kwenye nyavu ungedunda pale, au usingenyoka.
Ungeishia katikati.
Umeona jinsi ilivyoenda moja kwa moja.
Kwa mwisho.
Mwalimu, utakubaliana na mimi, kuna kona zingine sisi tunahukumu kwa kusikia tu sauti kwamba mpira kuna sauti fulani ya deflection unaisikia, au sio? Unajua, deflection kona, au huu mpira uelekee sehemu fulani. Kuna scenario zingine waamuzi wanaamua kwa kusikia sauti. Hii hali kadhalika. Tatu kwangu mimi angejiongeza tu kwa okay. Mwalimu umesema kwamba mpira ulivyoingia, au sio? Yeye angeenda kujitosheleza kwenye nyavu na angejiongeza tu kwamba jamani, hamna tobo, hii ni goli, kwa sababu alishamwona assistant wake
Kwenye nyavu, ndani katikati.
Rudi.
goli lilipofungwa, ye alikimbia moja kwa moja kuelekea katikati ya uwanja. Kwa hiyo Next time naamini kabisa kwamba ili kuonyesha msimamo wake na kuonyesha kwamba yuko makini na maamuzi yeye na timu yake, haina haja kufanya hii mikutano yote, kwa sababu hapa ilifanyika mikutano kama minne hapa.
Hapo inaonekana kama kwamba naye alikuwa uhakika hana, kwa sababu umeenda kwa assistant, unakuja kwa fourth official. Kwa nini kwa tupite huko?
Yeah. Kwa hakika. Yeah, hii shot ndio itatuonyesha. Mwangalie assistant referee. Huyo anakwenda huko, alafu anageuka, anarudi katikati. Umemwona assistant referee huko mwisho.
Ndio, nimemwona.
Kwa hiyo amethibitisha kwamba ni goli.
Alafu na mpira wenyewe ulipopigiwa sasa.
Yeah.
Alipopigia pale, haiwezi kupitia kwenye nyavu kwa pembeni kuja ndani.
Yeah. Alafu ikaenda katikati ya nyavu.
Haiwezekaniki kwa sababu alipopigia ilikuwa ni mbali huko.
Yeah.
Ina maana kama ingekuwa amefika kwenye karibu na chaki akapiga hiyo, unaweza kusema hivyo, lakini sasa huku alipokuwa huku alipopiga haiwezekaniki hiyo.
Of course, of course. Yeah.
Upite pembeni afu uje utokeze ndani ya goli huku.
Sawa sawa. Tuangalie goli la kusawazisha ya JKT Queen. Haya. Katika haya matukio mawili, ipi ina foul, ipi haina foul? Fatma Isa hapo kacheza foul? Wa kwanza kuna foul? Hii ya kwanza kuna foul?
Ya kwanza kule.
Ngoja hii hapa. Hiyo ina foul? Au ya pili ndio yenye foul?
Mwanzo kule.
Mbona mpira umebadilisha direction kwenye ya kwanza? Angalia hapa. Umeona mpira ulipoelekea? Ya kwanza tumii, mwalimu kwako wewe vipi?
Kwangu mimi ni ya pili. Ile ya kwanza pamoja aliweka mguu, lakini ule mguu ulikwenda kwenye mpira ndio ukasababisha mpira ule ubadilishe mwelekeo.
Mwelekeo.
Ya pili dhahiri kabisa.
Ya pili obviously. Kwa hiyo ya pili hii ndio tunaweza tukasema ilikuwa ni foul. Foul sahihi kabisa kwamba hapa kwenda. Sasa wakati free kick inaenda kupigwa, Tatu Malogo huyo hapa. Sorry. Ngoja nimtafutie angle nzuri. Mikono yake yote miwili ipo chini, hajanyanyua mkono juu, au sivyo? Maana yake nini?
Ni direct free kick.
Ambayo
Inafunga goli moja kwa moja.
moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Ingekuwa hapo kanyanyua mkono juu,
Ilibidi mpira ule uchezwe na mchezaji mwingine.
uguswe na mchezaji yote,
Mchezaji yoyote yule wa timu yake au mpinzani.
sawa. Mpira umepigwa moja kwa moja ndani ya goli. Goli sio goli hii.
Goli
Ni goli.
Kwa nini inakuwa goli?
direct free kick.
Direct free kick pale.
Direct free kick ambayo referee alikuwa hajanyanyua mkono juu, au sivyo?
Unajua.
Scenario hii mimi nimeileta makusudi. Kuna watu hawaelewi tofauti kati ya
Direct na indirect.
direct na indirect. Wakati referee anapopuliza firimbi ya kuruhusu free kick, anafanya kitu kama hichi, sawa? Hii maana yake nini?
Direct free kick.
Amenyosha mkono, au sivyo? Sasa watu huwa wanashindwa kuelewa tofauti kati ya kunyosha mkono. Akinyosha mkono ina maana piga, amekuruhusu upige, au sivyo? Lakini akipuliza hivi Halafu akipeleka juu, maana yake amekuruhusu ucheze, lakini indirect free kick.
Pigo dogo
Hii ndio tunasema ni pigo dogo. Sasa sio kila mara ikinyosha mkono hivi tunasema kwamba ni Refari alinyosha mkono.
ambalo haliwezi kufunga pigo kubwa.
Sawa? Refari amenyosha mkono. Mwalimu, hii tunaiwekaje ili aliyeko nyumbani aelewe?
Ni kwamba refari akionyesha hivi ni pigo kubwa ambalo linaweza likafunga goli moja kwa moja. Akinyoosha hivi alafu hivi, ni kwamba pigo hilo ni pigo dogo. Mpira ule hauwezi kufunga goli moja kwa moja mpaka umechezwa, umeguswa na mchezaji mwingine, aidha wa timu yake au wa timu pinzani,
Hapo hapo naye mwamuzi naye asiushushe mkono wake mpaka pigo lile limemalizika vyema huko. Maana kwa sababu mwingine ananyosha tu mkono, likishapigwa anashusha.
Kumalizika vyema kivipi yani?
Huko mwisho huko hajapata matokeo kwamba huu mpira umeguswa na mtu mwingine ama
Kwa hiyo unachotaka kusema Manase ni anapopuliza firimbi ya nani hii, anapopuliza firimbi akishanyosha mkono juu, au sivyo, asiushushe mpaka mpira utakapomgusa
shaka juu. Asiushushe mpira uguswe na mtu mwingine ama ndio utapomgusa
au
au
ama
umetoka nje.
utatoka nje au yeah.
umetoka nje ama umeingia goli. Sasa mweka ukiingia goli baki kama uko juu, ina maana hapo hapo atakwambia hapa sio goli, ni goal kick.
Yes.
Lakini kama umeshauweka tu afu kashusha, ikipigwa chuma huko unaweza ukatoa matokeo ambayo sio.
Yeah. Yeah. Sawa, yeah, hiyo ni kitu muhimu. Hii naomba tuielewe kwamba pigo mkono hautakiwi kushushwa mpaka pale aidha mpira uwe umemgusa mchezaji mwingine au umetoka nje, ndio mkono
Shuke.
Toka chini.
unashushwa chini, au sivyo? Kwa hiyo hii bana, hii goli mimi niwe mkweli tu, mimi nilikuwa mshabiki wa hiyo goli. Sasa nikitafutia engo na iletaje kwenye kipenga, bonge moja la free kick kimepigwa hii. Yaani kwa kweli huyu mpigaji nimekuwa nikimfuatilia kwenye mechi mbili tatu, ana kipaji cha kupiga free kick, yuko vizuri sana kwenye kupiga free kick.
Alafu hapo hapo
Haya, nakuja kwenye mwalimu sasa, tunaenda kuangalia matukio ya nani ya offside. Sasa tuanze kuangalia, kuna magoli mengi sana yalikuwa yamefungwa kwenye nani, kwenye CRDB Federation Cup, CRDB Bank Federation Cup, au sivyo? Hii hapa John Bocco offside.
sio offside.
Nani atakayetuchambulia sheria namba 11 offside? Mwalimu, twende. Mwalimu, sisi tutaendelea kubaki kuwa wanafunzi wako tu. Mchezaji atakayehukumiwa kwa kuwa kwenye nafasi ya kuotea ni yule ambaye yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani.
Na mstari wa goli wawili kati yake na mstari wa goli, au vyote pamoja na mpira.
Tumekubaliana eh? Wawili, wachezaji wawili wawe mbele yake, kati yake yeye na mstari wa goli
Pamoja na mpira.
pamoja na mpira, pamoja na mpira.
Mpira. Mpira.
Sasa wakati pasi inatoka kwa, okay, hapa naanza kutumia rangi blue. Pasi inatoka kwa namba 1 kwenda kwa namba 2 ambaye ni John Bocco. Mbele yao kuna wapinzani Wawili, goalkeeper na sasa, ili tujue kwamba Bocco na huyu tulimwekea namba 2, nani yuko karibu zaidi na mstari wa goli, tunatumia huu mstari wa libero, au sivyo? Huu mstari wa libero unatakiwa chini ya mguu ya mchezaji wa timu inayozuia au inatakiwa kwa wapi? Tunaanza kupimia wapi ukaribu na mstari wa goli?
Anza kupimia kwenye mpira hapo ulipo.
Hapa kwenye mpira,
Huyo kwenye mguu wa beki hapo.
au sio?
Ndio.
Namba 2 tunaanza kupimia hapa kwenye dole gumba yake, au sio?
Ndio lile gumba lake pale chini.
Pale ndipo tunapo. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa, unaona kabisa kwa mstari huu wa libero uliochorwa hapa, John Bocco alikuwa nyuma hapa, kuwepo na
Offside.
Offside.
hapa kuwepo na offside. Goli la tatu, kuna kitu kinachotaka kufanana na hii pia, sawa. Leo nimesema bwana, nakuja kutoa darasa ya nani ya offside. Mbele ya ngoja nimbadilishie rangi nimweke blue, au sivyo? Kwa sababu JKT wanatumia blue. Hapa mbele yake kuna wachezaji wangapi wa timu inayozuia? Goalkeeper peke yake, sawa. Kwenye hali kama hii tunatizama kitu gani ambacho kinaweza kikamsababisha mchezaji asiwe kwenye nafasi ya kuotea kwenye scenario kama hii, kwa sababu timu inayoshambulia mbele kuna mchezaji wake mmoja tu ambaye kabakia goalkeeper. Kwa hiyo ikitolewa pasi hapa, yule ambaye au ngoja tu play. Anayefunga goli wakati pasi inatolewa hapakwepo na mchezaji wa pili. Sasa ni kitu gani kinamsababisha huyu mchezaji kuwa
Hapo tunaanza kuangalia mpira ulioanza kutokea huko.
onside?
Wakati pasi ya kwanza inakuja, hao walioko mbele hapa saizi, ina maana wakati inapigwa pasi ya kwanza ilikuwa sio offside.
Ehe. Aha.
Wakaanza kukimbiza.
Okay.
Kwa hiyo wamekimbiza mpaka imefika sehemu wanakuja wamebaki nyuma wao sasa, ina maana wameachwa.
Mabeki wamebaki nyuma. Ndio.
Ndio maana wanaenda kufungwa goli. Sio wakati wanapokea hapa ule mpira, wakati unapigwa pasi kule, walikuwa sio offside hao.
Mwalimu, naomba nisaidie. Hapa kitu gani kina hukumu, kinatizama kwamba
Kwa hapo bila kuangalia nyuma, huyo mchezaji yuko kwenye offside position, huyo mwenye mpira huo, kwa sababu ana mzuiaji mmoja tu badala ya wawili kwa hapo.
yeah. Yupi yuko offside position? Ndio. Mbele yake. Okay. Sawa.
Lakini sasa vile vile lazima tuangalie nyuma, umetoka wapi?
Alikotoka.
Wakati anapewa mpira alikuwa kwenye nafasi gani?
Tuangalie hapa. Wakati hapa anapotoka,
Wana ilipopigwa pasi hapo.
Wakati hapa anapotoka, umeona hapa pasi ilipo
Hapo hapo wakati wanaondoka hapo. Ilipotokea hapo, ilipoanzia hapo. Unaona?
tayari kulikuwa na beki mwingine katikati.
Ndio alikuwepo.
Kwa hiyo hata hapa offside haikuwepo.
Haikuwepo.
Sawa. Kwa hiyo tukija kuangalia hii tukio hapa, sawa, huyu mchezaji ambaye anaenda kufunga goli, huyu ambaye anaenda kufunga goli, sawa, kinachomfanya yeye awe onside ni mpira, au sio?
Makitu sia
Ndio,
Si mpira jamani,
ndio.
sawa sawa, ndio tumesema wazuiaji wawili pamoja na mpira.
eh? Mpira ulikuwa mbele. Basi kwa muktadha huu jamani, tuende tukapate maji kidogo kwanza, tukalainishe. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi Tuna matukio mengi tu. Darasa la leo ni darasa la kipekee kabisa, usiondoke. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kipyenga cha Mwisho. Ukisema Kipyenga, naomba uweke msisitizo fulani, sema Kipyenga. Tarehe 9 Disemba, nawaibia tu siri, nilikuwepo sehemu moja panaitwa Kilosa. Nadhani mnamfahamu Doki. Doki si mnamfahamu eh? Kuna mashindano alikuwa ameanzisha kule pamoja na Mama Cup. Sasa nusu fainali yake ilileta rapsha kidogo, akanyanyua simu bwana guji wangu refari wangu nisaidie kuja kunichezeshea fainali. Kwa hiyo mimi nikatengeneza mazingira fulani, nikapata ruhusa, nikaenda kuchezesha. Jamani, tuache masiara. Kilosa watu wanapenda mpira, sio mchezo. Ilipigwa bonge moja la fainali kati ya timu ya jamii ya Wamasai. Wamasai kabisa wamefika fainali na timu ya Mabontown wa pale.
Ndio,
Bwana, ilikuwa bonge la fainali. Sasa tulikuwa tunatizama matukio ya magoli ya offside. Hata Azam alifunga goli moja yenye mazingira fulani ya offside ndani yake. Aliyefunga hiyo goli ni mchezaji wao wa muda mrefu. Hizi salamu nampelekea swaibangu Pasco Kabombe. Nimemmiss kwenye kipenga cha mwisho, sio siri. Pasco, rudi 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 haraka kaka, rudi. Mzee wa magoli ya jioni. Kwa hiyo hii sema kwamba mchezaji wa muda mrefu Sospeter Bajana. Hii hapa. Mwalimu, naomba utupe somo.
ndio.
Wakati pass inatoka hapa kwa mchezaji jezi namba 14 kwenda kwa Sospeter, ngoja tuwape namba zao, au sivyo? Okay, hapa mpira unatoka hapa, sawa eh? Sospeter huyo hapa, lakini kuna mchezaji yuko hapa namba 3, sawa. Huu mpira unaenda kwa Sospeter, lakini wakati wa mpira unaenda kwa Sospeter, hapa tayari kuna mchezaji yupo kwenye nafasi ya kuotea. Huyu tunamtumia vipi huyu? Huyu mchezaji ambaye yuko kwenye nafasi ya kuotea hahukumiwi huyu?
Atahukumiwa tu kama ataleta impact kwa timu pinzani, especially goalkeeper.
Impact ya namna gani labda?
Yaani goalkeeper pale atakuwa na mawazo mawili, either mpira utapigwa kwangu moja kwa moja au atapewa yule mchezaji ambaye kwenye offside position.
Okay.
Yeah. Sasa hiyo ikija kwenye mawazo ya mchezaji na referee. Referee lazima ijue hiyo, maanake anasema ndugu anapokuwa na mpira wakati anataka kutoa pasi kwa ndugu yake, je, yule ndugu yake ana impact gani kwa upande wa pili? Unaona, hata kama yeye hajapata mpira, kama atakuwa impact yoyote kwa upande wa pili, referee inabidi afanye nini?
Okay. Yeah.
Apulize filimbi, amhukumu.
Amhukumu. Okay.
Yeah.
Sasa hapa, je, kuna impact yoyote inatokea kwa huyu ambaye yupo kwenye nafasi ya kuotea wakati pasi inaenda kwa Sospeter?
Kwa hapo hakuna impact. Kwa nini hakuna impact?
Hakuna impact.
Kwa sababu distance ya pale alipokuwepo na mstari wa goli kidogo ni parefu kidogo.
18 yards. Hapa ni almost 18 yards, au sivyo?
Kwa sababu ni juu ya mstari wa penalty area, au sivyo? Na wakati huo huo mpira wala haujaelekea kwa huyu mchezaji ambaye yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Sawa.
Mimi nawashukuru sana IFAB kwa kutuwekea ile sentensi ya mwanzo kabisa ambayo inasema it is not an offense to be in an offside position.
Position.
Si kosa kuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Kuwepo kwenye nafasi ya kuotea,
Ile sasa ndo hii kwamba kuna mchezaji wa Azam yupo kwenye nafasi ya kuotea, lakini bado hapaja kuwepo na kosa kwenye nafasi hiyo, kwa sababu mpira haukwenda kwake, umeenda position tofauti kabisa.
Kwenye nafasi hiyo.
Ina maana huyu ambaye ameotea
vunja kosa lolote.
hajanufaika, au sivyo?
Sawa.
Haya, sasa tuangalie baada ya pass kufika kwa Sospeter. Je, huyo jezi namba 7 ambaye awali alikuwa,
Nafasi ya kuotea.
ambaye sasa hivi tunamwekea namba 1 hapa, au sivyo? Kuna namna yote labda hapa ananufaika, anamdistract goalkeeper wakati Sospeter anaenda kufunga. Kwa hiyo hakunufaika kwa namna yoyote ile kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea, au sivyo? Tunatoa somo gani hapa mwalimu?
Somo lipo kufuatana na IFAB walivyosema ni kwamba
Kwamba ndio
kuwepo kwenye nafasi ya kuotea si kosa.
sawa,
Itakuwa kosa tu endapo aidha atakaa kwenye nafasi ya kuotea, aidha atashiriki kucheza mchezo, au aidha atashiriki kuingilia mchezo.
kuna yeyote kati ya hizi tatu?
Kuna vipengele vitatu.
Interfering with play, interfering with opponent, or gaining by being
With play opponent or gaining advantage to be in that position.
in that position, au sio?
Ndio
Hakuna hata moja kati ya hizi tatu zimetokea,
ambazo amenufaika nazo,
au sio Manase?
Hakuna hapo.
Ipi? Ame interfere with play,
Yaani haja interfere, haja nani pale.
ame interfere with opponent, ame gain advantage.
Hajafanya hivyo. Hajafanya hivyo.
Kwa hiyo
Kwa goli sahihi.
kuwa kwenye nafasi ya kuotea si kosa, tumekubaliana hiyo.
si kosa.
Haya, hii ndio kipenga cha mwisho nikisema kwamba unapata darasa. Darasa yenyewe ndio hii. Tunapoisoma ile sheria namba 11 inaposema it is not an offense to be in an offside position, scenario ndio kama hii hapa. Kuna mchezaji alikuwa kwenye nafasi ya kuotea but hakunufaika. Huyu hapo utamwona hapa mchezaji ambaye yupo kwenye nafasi ya kuotea but hajanufaika, au sivyo? Okay, tuangalie hii. Tumeenda mbali kidogo, tumeenda mbali kidogo hii. Hapana, hii leo hatuna kazi nayo hii. Hii tulishaichambua wiki iliyopita.
Wiki iliyopita ile.
Yeah. Leo tunabaki na CRDB Bank Federation Cup. Hata ukisoma hapa juu unaona kabisa CRDB Bank Federation Cup 2024-25, au sivyo? Haya, hii hapa. Kuna kitu hapa nakipenda sana kukitizama. Kenny Ali, angalia baada ya mwamuzi kutoa hukumu ya penalty, kuna mtu mmoja anatoka mbali anamkimbilia mwamuzi. Huyu hapa alikuwa anamkimbilia mwamuzi. Angalia movement ya mchezaji huyu hapa, nimwekee namba yake kabisa, huyu namba 1 huyu hapa, sawa eh? Baada ya mwamuzi kuhukumu penalty, angalia movement yake.
Kwa nini penalty hapa mwalimu? Manase, why penalty?
Penalty huyo mchezaji mwenye jezi nyeupe alimsukuma mpinzani wake kwa kutumia bega. Alitumia nguvu. Umeona?
Sio kwamba Ken Ali alikaa kwenye njia ambayo huyu mchezaji alikuwa anakuja kumkaba. Hatuwezi tukasema hivyo.
Kwa hiyo hapo wanaoshambulia nao wenye nguo nyeupe.
Ni orange, yes. Sio kwamba aliamua kumkalia njiani.
Yeye huyo ndo huyo alikatoka nyuma huko akakimbia akaja akamvamia yeye huyu mwenye nguo nyekundu hapo.
Kuna mtu mmoja. Hii penalty nyepesi sana. Yaani kuizungumzia hii penalty ni tukio jepesi mno. It's a clear penalty, haina shaka. Au sio mwalimu? Kuna shaka kwamba hii haikustahili kuwa penalty?
Ilistahili kuwa penalty.
Kwa nini tusiseme katika zile kategori tatu za foul, careless, reckless and using excessive force, hii tunaiweka kwenye kategori gani?
Careless.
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 Why careless? Tunaposema careless, kwa nini tunaweka kwenye kundi la careless?
Careless kwa sababu imekwenda kwenye time factor. Hakucalculate namna ya kufikia ule mpira. Amecalculate kwenda kwenye mwili wa mtu. Hata macho yake ukiangalia hakuwa na nia ya kwenda kuucheza ule mpira.
Okay, ngoja tuangalie hapo. Hii hapa.
Unaona?
Okay.
Angalia alivyokuja. Unaona?
Samahani.
Bila samahani.
Kamfuata mtu moja kwa moja.
Mwalimu, kwangu mimi macho ya huyu mchezaji yalikuwa kwenye mpira.
Ndio.
Naomba mtizame. Naomba mtizame. Manase mtizame. Umeona? Na hicho ndicho kilichomsababisha yeye akacheza faul. Kwamba nakubaliana na wewe 100% kwamba careless. Sawa? Hakuwa makini jinsi alivyoenda kumkaba. Manase unasemaje?
Sawa sawa, maana kaenda kwa nguvu zote.
Yaani ameenda kwa spidi, hakuchukua in consideration kwamba kuna mtu anaumiliki ule mpira, au sivyo? Kwa hiyo jinsi ya kwenda kuchukua ule mpira ndio akaona kwamba ni huyu ameshanipa mwili, acha nimsukume. Hakutazama kwamba yuko kwenye eneo gani, kitendo cha kumsukuma nini kitakachotokea. Hapo ndipo tunaposema careless foul. Nakubaliana na wewe 100% mwalimu kwamba hii ni careless foul, kwa sababu nia yake ilikuwa nzuri kwamba yeye alitaka kwenda kucheza mpira, lakini za spidi aliyoenda nayo, umesema time factor, au sivyo? Spidi aliyoenda nayo hakuzingatia kwamba hii spidi nayoenda nayo, huu mpira kuna mtu mwingine anaumiliki, au sivyo? Kwa hiyo hapa ndipo mimi mwalimu huwa napataga shauku sana ya kuweza kutofautisha careless na reckless, na reckless na excessive force. Unajua kuna vipengele vidogo, ikibadilika kidogo tu basi inaondoka kwenye careless inaenda kwenye reckless, ikibadilika kidogo kwenye reckless itaenda kwenye excessive force. Sasa hivyo vipengele mimi huwa napenda sana kupata mifano yake. Sasa mfano wake ndo kama hii careless, hakuwa makini, kaenda kamsukuma mtu ndani ya penalty area, Penalty nyepesi kabisa, ulishafunga goli mbili mpaka dakika ya 18 ya mchezo, alafu unaenda unafanya kosa kama hii tena, unazidi kujichimbia. Okay, tuje tuangalie goli la nne la Azam kwa mashindano haya ya. Ili goli likubaliwe, hapatakiwi kuwepo na uvunjifu wowote wa sheria. Kwa move hii tu kuna uvunjifu wowote wa sheria
Upo.
upi?
Pushing.
Ipi hiyo?
Iye. Kamuondoa kwenye nafasi.
Hiyo si bega kwa bega bwana, hiyo sio bega kwa bega, si fair challenge
Bega kwa bega ile. Yeah.
Kamhamisha sasa kwenye mpira.
eh?
Bega na mgongo.
Akamhamisha kwenye mpira.
Angalia bega na mgongo, unaona?
Bega na
Mgongo. Iangalie tena vizuri.
Amemhamisha kwenye mchezo, kwenye mpira pale.
mimi naangalia, lakini nataka na yule aliyoko nyumbani,
Unaona?
nataka Zaka naye hii aitizame.
Sio shoulder kwa shoulder hiyo.
Yes, sio kwa zote, eh?
Sio shoulder, ni shoulder by back.
Kuna kitu tunasema kwamba in the rhythm of the game, sawa. Awali alifanikiwa kucheza mpira eh? Alifanikiwa kucheza mpira mara ya kwanza, alafu akauwai. Sasa kwenye kuwai mara ya pili anakutana na kuna beki naye anavonia mpira, akaenda
Ndio akaenda kwenda akampa
akampa lift kidogo.
akamuondoa, akamhamisha kwenye
Maana shoulder kwa shoulder humtoe mwenzako kwenye njia, unaona?
Sasa ya shoulder kwa ya una hebu Manase, hebu njoo hapa.
Wote mnakuwa kwenye
Hii sinaweza nikamtoa au anaweza kunitoa kwenye njia, lakini hapa tunapozungumzia hii
hii.
hii na namuongezea
Kamhamisha pale ndio akapata mpira.
Speed.
spidi yake ambayo yeye alisha calculate kwamba mimi naenda kwa spidi hii niweze kucheza mpira, au sivyo?
Ndio.
Ndio.
Lakini hii hapa ya amemwongezea speed bana, wewe nenda zako huko, mimi nautaka huu mpira, au sivyo?
Unamwona? Sasa.
Kwa hiyo akampeleka mbele, alafu yeye akabaki kwenye mpira, au sivyo?
Na mpira na score goal.
Kwa hiyo hii sidhani kama refree angekuwa amekataa goli hapa, asingekuwa amekataa goli kwa sababu mpaka hapa kama angekuwa amesha puliza firimbi, au sivyo? Hakuna goli lililokuwa limefungwa pale pale tukio lilipotokea, au sivyo?
Asingepiga.
Pale pale mpira ungeachwa hapo, tunaelekea lango ya Azam Football Club. Lakini tuseme kwamba mpira nao ni mchezo wa kutumia nguvu kidogo, au sivyo? Labda mwamuzi aliapply hiyo akaona kwamba bana, hebu ngoja, au sivyo? Haya, tuna darasa moja ya mwisho kabla leo sijaaga. Wachezaji wengi inapofika half time, wakati wanarudi kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, wanavua jezi namna hii. Mchezaji anapovua jezi kwenye kushangilia goli, huwa anaonyeshwa kadi ya njano, right? Hiyo kwa kosa la kuvua jezi. Lakini kuna wachezaji Huwa wanavua jezi kwa kusikia joto, sawa, kwa kusikia joto. Hii imekaje? Half time mwamuzi ashapuliza filimbi ya half time, wanaenda kwenye changing room, anavua jezi. Manase, hii imekaje?
Yaani kuvua jezi atakiwa enda akavulie jezi baada ya kuvuka ule nini uzio wa kiwanja.
Uzio wa washabiki. Yeah, okay.
Akishavuka pale anaweza kuvua na safari yake mpaka huko.
Hayupo tena kwenye eneo la mchezo.
Lakini kwenye eneo la mchezo. Lakini akiwa kwenye eneo la mchezo pale, yule yellow card inamhusu huyo. Kwa sababu huwezi kuvua jezi ukiwa ndani ya uzio wa mchezo.
Mwalimu Mteza?
Kuvua nguo mara nyingi si nidhamu nzuri.
Okay.
Na mchezaji amecheza, baada ya kucheza mwili umepata joto.
Unsporting behavior. Ndio.
Wataalamu wa mpira wa miguu wanasema ni kwamba lile joto unatakiwa uende nalo mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, na vyumba vingi au vyote huwa havina air condition.
Ndio.
Yaani lile joto lilitokana nalo kiwanjani liendelee hivyo hivyo mpaka ndani kule, uruhusiwi kuvua.
Ndio. Ndio.
Hii ni kwa sababu ya afya ya mchezaji. Na ndio maana basi hata wachezaji wale wanataka kuingia substitutes, kabla ya kuingia anaambiwa lazima afanye nini?
Okay.
Apashe ili naye apate lile joto.
Ndio, ndio.
Sasa ukivua nguo au ukivua ile shati, maana yake nini? Hali ya hewa inabadilika, na kipindi cha pili utakapoanza bado unakuwa mpya.
Ndio. Unarudi tena huku kutunza joto yako na kadhalika.
Unarudi vile vile. Ukutunza lile joto ambalo lilitakiwa kuwepo.
Okay. Kwa nini tunaonyesha kadi ya njano? Utovu wa nidhamu.
Kama ni utovu wa nidhamu.
Kwa sababu majukwani pale kuna watu wenye kaliba tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Wewe unaonyesha kifua na kadhalika. Kuna wengine siku hizi wanachora tattoo kabisa za kutoa salamu ambazo zimepigwa marufuku. Kwa muktadha huu niseme tu asante sana kwa kuwa nasi. Nilikuwa hapa na mwalimu wangu Hemed Mteza, lakini na Idi
Ahmed Manase.
Ahmed Manase. Kwa mara nyingine tena niseme tu hii ni show ya pili kutoka mwisho wa mwaka 2025. Kuna kitu na waandalia ambayo tutakuja nayo kwenye show ya wiki ijayo, na inshallah alamsik.